Kijana wangu, nimekuita hapa na siri nzito sana. Kuna jambo kubwa sana la kufikia mahala wewe ukawa mtu mkubwa sana, na siri ya kufikia hilo eneo mimi ndio naijua, na kuna watu wengi sana, na wengine si ajabu ukawa unawafahamu, wanataka kuijua hiyo siri, lakini hawatoijua siri hiyo ninayo mimi. Kwa hiyo nilipoangalia nikaona kuna mambo matano ambayo mtu anatakiwa awe nayo ili kuweza kufikia hilo jambo. Kikubwa ninachokitaka kutoka kwako, maana kuna sifa maalum za mtu ambaye anatakiwa aambiwe hiyo siri. Kwanza anatakiwa awe na hikma, awe na busara, awe na utulivu, awe na uvumilivu. Na katika kuangalia kwangu nimeona hivyo vitu wewe unavyo. Vitu mfano maarifa, unaona, ufundi wa kuliendea jambo, mwelekeo, unaona, weledi, hivi vitu unafundishwa. Na mimi naamini hata maarifa niliyokuwepo nayo naweza nikakupa wewe ukafikia yale mafanikio. Nachokitaka kutoka kwako ukubali, ili nikueleze hiyo siri ya kukufanya wewe uwe mtu tajiri na mwenye fedha kuliko mtu yoyote humu duniani. Yaani wewe utaishi maisha mazuri, watoto utakawapata, wajukuu zake, wajukuu zako, vilembwe, vilembwekeza, sijui nini, vinying'inya, yani wote. Yaani ukoo wako wote utakuwa tajiri ukiipata hiyo mali.
Ni jambo gani hilo ambalo umeona mimi nafaa kulifanyia kazi kutokana na sifa nilizonazo?
Ni kweli mwanangu, na haya maswali unayoniuliza inaelekea wazi kwamba mimi nimemchagua mtu sahihi kabisa. Je, ushawahi kufikiri kwamba mtu anaweza kuokota dodo chini ya mpapai, tena mpapai dume? Ushawahi kufikiria hicho kitu?
Hapana. Kwa ninavyoelewa mimi, juu ya mti wa mpera chini utakuta mapera, juu ya mti wa mlimao chini utakuta malimao, lakini kamwe hauwezi kukuta juu ya mpapai chini ukakuta embe dodo.
Basi hiyo ipo. Basi hilo linawezekana. Masharti yake ni machache na wala sio magumu. Kwa sababu kila nikiangalia naona wewe ndio unayeweza. Hili swala nikikueleza, sawa, ukianza kufuatilia. Kabla hujaanza kufuatilia inabidi kwanza kabisa ukubaliane na haya. Sawa? Kisha nitakuelekeza masharti yake, lakini sharti kubwa kuliko yote ni kwamba unatakiwa uiname, uwaze ili jambo jinsi litakavyokuwa, kwa sababu huku tunakokwenda tukishakubaliana, ukikubali kukaa chini ukafikiri na kuinama, ili jambo litakuwa sawa sawa.
Niiname? Unamaanisha nini kusema hivyo? Mzee, taratibu. Hiyo suti huwezi ukanipima. Tena chunga mdomo wako. Usije kuona nimekaa nimetulia hapa, nitakuja nikuvunjie heshima. Sawa? Alafu unapokuja kuzungumza na vijana kama sisi, chagua maneno ya kuzungumza mzee. Unajivunjia heshima yako.
Pamoja na yote, huyu ndio mtu sahihi wa hili jambo. Nina imani kabisa na nina hakika kuna uwezekano mkubwa wa kufikia mwafaka mimi na yeye. Lini na wapi ndio nisichokijua.